Kama mwalimu kwa Simba ungependa aende na mshambuliaji gani itamlipa, na kwa Yanga pia siku hizi eneo la ushambuliaji kama Yacouba ameclick, je, anatosha kwenda kwenye mchezo wa dhidi ya Simba au aongezee na Tibazoki ambaye hakuanza mechi iliyopita, na pia kuna Sapong?
Tukianzia kwenye upande wa striker, mi naweza kusema ya kwamba Simba wanahitaji mtu wa kariba ya Bocco, kwa sababu Bocco kwa sasa ana magoli 14 kwenye ligi kuu Tanzania bara, akifuatiwa yeye na nani na Dube magoli 14.
Yeah. Yeah. Yuko sawa na Dube.
Kwa aina ya mshambuliaji wa aina ile kwenye mechi kubwa kama hizi kama Simba na Yanga ni mtu muhimu katika kikosi. Kwa hiyo Bocco ni mtu ya sehemu, ni sehemu ya kikosi kwa Simba kwa siku ya leo kwa upande wa mastreka. Lakini wawili akiwepo na Chris, kati ya wawili sasa either Chris na Kagere mmoja wapo aanze, mwingine atokee benchi, lakini Bocco awepo yeah.
Awe mmoja au acheze double strike. Okay, Bocco namba 1. Okay.
Lakini kwa upande wa Yanga tunasema ni kwa kipindi hiki tunaona Yacouba amekuwa na mwendelezo mzuri sasa katika mechi ambazo zimepita kwa upande wa Yanga.
Ndio. Yeah.
Kwa hiyo pia yeye ni sehemu ya kuwepo kwenye kikosi cha leo. Ila mi ningependa kuzungumza kwa namna yote kwa ujumla kwa mechi ya leo kati ya Simba na Yanga katika maeneo matatu, kwa maana ya striker kwenye eneo hilo la striker ambao ndo tayari nimelizungumzia, lakini pia kwenye eneo la katikati kwa midfielder.
Yeah.
Kwa upande wa Simba, Simba wameonekana ni watu ambao muda mwingi sana wana possession mpira, lakini katika mechi hizi za Simba na Yanga usitarajie Simba anaweza akaongoza possession, lakini usitarajie kwa asilimia kubwa aka possession mpira.
Yeah. Yeah.
Lakini kitu kikubwa ambacho kinahitajika kwa upande wa Simba ni game plan kwa maana ya kocha, lakini pia kwa upande wa Yanga pia inahitaji iko kitu game plan ya makocha wawili kati ya Nabi ama Didi Gomez katika mchezo huu wa leo.
Yeah. Yeah.
Lakini tukiangalia katika defense line kwa maana ya eneo la mwisho la ulinzi kwenye maeneo yote mawili kwa Simba pamoja na Yanga.
Yeah.
Kwa upande wa Yanga
Yanga kuna combination sasa hivi ya
Jobu
Dickson Job na Mwamnyeto.
Mwamnyeto, lakini tunaona licha ya kuwa na combination kubwa, lakini kitu kikubwa ambacho kinawakosti Yanga kwa mechi mbili tatu mfululizo zilizopita, wanapata matokeo ya alama tatu, lakini wanaruhusu magoli.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa cha kukitazama kwa siku ya leo kwa upande wa Yanga ni eneo la defense line.
Yeah.
Kama mtu ataanza, basi wazingatie kitu kikubwa kwenye ile misingi ya kujilinda kwa maana ya man to man, man to man marking on the formation. Kwa maana hiyo itakuwa ni sehemu ya kusema Yanga inajidhatiti zaidi mbele ya mastrika hatari kwa upande wa Simba.
Okay.